Jambo mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tunaingia kwenye sehemu yetu ya Longa Longa, na hii leo ni makala maalum ambapo tunakuletea matangazo haya kutoka kwa bucha kwenye sehemu ya Kenyatta Market hapa jijini Nairobi. Na kama kawaida tuko nao walimu wetu wa Kiswahili Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyaga. Na hii leo lile swali ambalo tunauliza ni kifaa cha kuchomea nyama kinaitwaje? Namwona Munene yuko na mtu ambaye anafanya kazi hiyo. Munene.
Asante sana boss, kwa majina unakuita nani?
Kwa majina naitwa Edward Chalo.
Edward Chalo, hii chuma ambayo unaitumia kuwekea nyama ukichoma unadhani inaitwa nini kwa Kiswahili?
Hii bado si.
Kikwenu unaita nini?
Utara.
Anasema kikwao ni otara.
Haya, hebu tusikie katika kaunti nyingine wanasemaje, kifaa kinachotumiwa kuchoma nyama kinaitwaje?
Jiko.
Waya meshi.
Naweza anguka hiyo.
Hiyo labda utauliza profesa.
Sijuangi Kiswahili. Uliza mimi Kiingereza.
Naitwa foil.
Si ni waya.
Jiko la uswidi.
Jiko la kuchoma nyama.
Waya.
Haya, Munene, tumesikia vile walivyosema wenyewe. Hicho kifaa kinaitwaje?
Kwa kweli hicho kifaa ni chekeche. Na nasema ni chekeche chekecheke kwa sababu ukiangalia pale ambapo kama ni kwa mfano ni vitu ambavyo unataka kuvitenganisha, kwa Kiingereza wanasema kichungi ama sieve. Na hii pia ni inafanya kazi ya kuzuia nyama isiingie motoni wakati inawekelewa pale. Kwa hivyo neno hilo hilo linaweza likatumika mwafaka.
Lakini pia Bakari, kuna ile barbecue.
Sasa alichokisema Munene ni hizo chuma ama nyaya ama waya ambazo zimeunganishwa, lakini eneo zima lile linaitwa ikari. Barbecue, mahali ambapo panachomewa nyama za aina mbalimbali panaitwa ikari kwa Kiswahili.
Naam, lakini pia kuna hiyo sehemu ambayo ni kama inapokea moshi na kuuelekeza juu, yani chimney.
Chimney.
Kwa Kiswahili tutasemaje?
Chimney kwa Kiswahili inaitwa dohani. Hii sehemu ambayo wakati wameshachoma nyama moshi unaingia juu inaitwa dohani.
Dohani.
Ndio.
Munene, sasa kuna hiyo nyeusi nyeusi, yani soot ambayo huwa inashikashika sio tu kwenye kifaa hicho, lakini pia kwenye sufuria. Mtu ambaye anapika na sufuria machungu, kuna huo unga unga mweusi unaitwaje?
Hayo masizi meusi meusi, kwa sababu kumbuka hata nyumbani wakati ambapo unapika kwa kuni, ukiangalia kule juu wakati mwingine hata wanaweka nyama ili ziweze kukauka. Hayo masizi ndio huwa yanasalia yakiwa yameshika kule juu.
Aha. Bakari, sasa kuna sehemu mbalimbali za nyama ambazo zinachomwa hapa. Kuna ile nyama ambayo iko kwenye mfupa inaitwaje?
Nyama iko kwenye mfupa. Hebu bwana tuonyeshe kwanza. Hiyo hapo. Hii nyama ambayo iko kwenye mfupa inaitwa gingiri kwa Kiswahili.
Aha. Naam. Na Munene, kuna pia hiyo nyama nyingine ambayo haina mfupa, yani steak. Inaitwaje kwa Kiswahili?
Huu ni mnofu. Na huu mnofu kumbuka, ndio ukishatiwa kwenye ile mashini ya kusaga inakutolea, kwa Kiingereza mnaita minced meat, lakini ndio kima. Kwa hiyo unasema nitengenezee nyama ya kima, na nyama ya kima inatengenezwa kutoka hii nyama isiyokuwa na mfupa ambayo ni mnofu.
Pia kuna samaki wa kuchoma. Bakari.
Naam.
Tutamuita samaki choma ama ana jina lake?
Huyu samaki akiwa amekaangwa anakuwa samaki wa kukaanga, akiwa amekarangwa anakuwa samaki wa kukaranga, akiwa amechomwa sasa kwa moto anaitwa gagazi kwa Kiswahili.
Aha.
Anaitwa gagazi.
La mwisho, wakati ambapo mtu anakula nyama, iwe ni choma, iwe ni kaanga, kuna jinsi ambavyo inakatwa katwa vipande vidogo vidogo.
Kidogo kidogo, acha kidogo tu atukate
Hivyo vipande vidogo vidogo.
Wacha tuonyeshe kidogo hapo.
Hutu tuchinyango ambacho atanikatia mimi nile. Na nasema hivyo kwa sababu mnala hapa unajua sio kwa studio. Kwamba hakati arudishe, akata nile. Kwa hivyo mimi nala tuchinyango na amenikatia tuchinyango kwenye mnofu.
Aha.
Tamu sana.
Aha.
Alafu ndio uokote, labda pengine unaweza kutumia kifaa hiki.
Aha.
Ili uwe kidogo angalau ukichukua kwa kutumia kifaa hiki, basi hiki kifaa kinaitwa au kiambaka.
kichokonoo
Aha.
Vikiwa vingi viambaka, kikiwa kimoja kiambaka au kichokono.
Kinachokonoa.
Aha, ndio
Kile kitendo cha kutoa nyama iliyokwama kwenye meno ndio kukuchokonoa.
Na yule ambaye anakula nyama nyingi anaweka upande mmoja inajaa.
Kwa mfano nikiweka hizi nyama nyingi hivi kwenye shavu, mimi ninafundira. Huku kufundira huku. Na hata naweza kaweka kwenye shavu hili lingine. Huku ndio kufundira. Kula nyama nyingi sana.
Unajua mifano, kwa mifano tu anaweza kujaza mdomo sana.
Ndio yeye bingwa wa mifano. Haya, Munene akimeza hapo, tunataka kuingia katika sehemu yetu ya nipe nikupe, na Munene atatueleza hii leo. Atakuwa anaenda hapa kwa hapa na mtu ambaye yuko hapa leo. Hatutapiga simu, hatutapokea simu, tunataka mtu ambaye yuko hapa. Munene.
Safi babu, wanakuita nani?
Naitwa Edward Chalo.
Edward Chalo kwenye nipe nikupe, kwa sababu leo ni siku ya Krismasi. Neno Krismasi kwa Kiswahili linakwisha na C.
C.
Kwa hivyo nataka nikupe neno ambalo linaisha na C na wewe unanipa neno linaisha na C. Kwa mfano nakwambia Krismasi, alafu wewe unanipa
wasiwasi.
Asante. Kasi.
Pasi.
Asante. Udadisi.
Fakasi.
Karatasi. Umefika mwisho. Ungesema risasi.
Naona anasaidiwa, lakini Munene, hiyo pia imekuwa bomba kabisa.
Kweli kabisa.
Sasa tumpatie fursa Bakari aweze kutupatia tu heri za sikukuu kwenye shairi. Bakari.
Na basi mpenzi mtazamaji, umetimu wakati ambapo nakupeni shairi la Krismasi na nimesema Mungu tupe utulivu msimu wa sikukuu. Linakwenda kama mtakavyolisikia. Na waombe Rabana mwezi huu wa Disemba, mipango yetu kufana, mambo yaende sambamba, na tudumu kupendana, tuishi kama wazomba. Mungu tupe utulivu msimu wa sikukuu. Unapoenda nyumbani ili ukashereke, ukifika mtaani tulia unyenyekee, usianze kisirani, shida siwapelekee. Mungu tupe utulivu msimu wa sikukuu. Kisha peleka zawadi kwa watu huko shambani, uepuke ugawani na uhuni wa mjini. Mungu azidishe sudi hadi urudi mjini. Mungu tupe utulivu msimu wa sikukuu. Usidhulumu wenzio ukifika vijijini, kakae vyema na wao ujifunze utamaduni. Tena wacha mbio mbio za huko kwenu mjini. Mungu tupe utulivu msimu wa sikukuu. Vaa kitamvua vaa ukifika mtaani, korona imezagaa kila mahali nchini. Tena usiwe mang'aa, ongea kwa uhisani. Mungu tupe utulivu msimu wa sikukuu. Na basi mpenzi, kufikia hapo ndipo mwisho wa shairi hili. Mungu tupe utulivu msimu wa sikukuu.
Shukran sana kwa kutazama. Tukutane wakati mwingine na kutakia heri njema ya Krismasi. Mimi ni Mashirima Kapombe.